Yangu namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Nashukuru sana wana Simba, nashukuru viongozi wangu, nashukuru sana benchi la ufundi, nashukuru kwa Tanzania wa ujumla wote wanaopenda penda swala la mpira. Kama kawaida yetu, wazee wa kupanda aeroplane, nafikiri mnaona shughuli yetu tunavyoendeleza, na kama mnavyoangalia mechi ya marudiano tunacheza nao jamaa Agosto, tunacheza nao Lupaso kwenye uwanja ambao sisi kwa kifupi pale Lupaso huwa tunapatendea haki. Nachowaomba tu wana Simba Sports wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Mambo sio mabaya, mambo mazuri. Timu kama vile mnavyoiona timu yetu, hauwezi ukasema labda uje uangalie kiingilio cha bei nafuu, basi tu viongozi wetu wanatupenda sana sisi. Kwa mfano kama wachezaji kama unavyomwangalia Clatous Chama Mwamba Lusaka sasa hivi jinsi ile mipasi yake na mpira wake anavyocheza, kiingilio kilitakiwa labda kiwe kima cha chini 10,000, lakini viongozi wetu wana mahaba na timu yetu kitashuka shuka kidogo. Ukiangalia kama Moses Phiri MP General MP, ukimwangalia uchezaji wake mzee wa saluti, ukimwangalia Asmani Sako Propera Machine, uchezaji wake anatulia, anakimbia na mikimbio yote, anapiga mpira unavyokwenda. Wana Simba wote, timu yote imekamilika, kina Kennedy kama unavyomwona, IGP uchezaji wake, timu nzima inacheza vizuri. Kwa hiyo itakuwa ni maajabu sana viongozi wetu wakisema eti kwamba tuingizwe kwenye mazingira ya kiingilio cha bei nafuu, tuingizwe siku watu, si mtu anatukatia tiketi. Simba yuko tushatoka. Kinachotakiwa mwana Simba hala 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 hala, ngoma ndio yetu hapa, kilele mwali kivika, tusio na wasiwasi na yote, tukautapishe Lupaso wetu, tukaitapishe, na sisi ndio timu ya kwanza kabisa kuonyesha maajabu katika uwanja wa Lupaso. Pasi na shaka aina yote, wenzetu wale wa Zanzibar na mikoa mingine yote ya karibu karibu hapa waje kwa wingi, waje kwa wingi, wasio na wasiwasi na yote, tusiwe na pressure na yote. Tutapiga pila, tutaangalia ile staili, tupige pila ya nagari. Staili sisi tunazo nyingi, tunaweza tukapiga lile pila, pilau ya mawe, kachumbari ya biba, pilipili ya misumari, tutaangalia tupige pila gani. Tunaweza tukapiga pila Zuchu, mipasi yetu kama kawaida, milioni 3, milioni 6, vitu vya kawaida. Kwa tusiwe na wasiwasi wa aina yote, tuje tujae, tutapishe uwanja kama kawaida, kispika kama kawaida, tutatembea nacho kama kawaida. Slogan ya Simba, kispika ndio chetu, spika ndio jadi yetu. Nafikiri jana tumeona jamaa zetu kama kawaida, lile nyimbo yetu waamini macho yao, na kweli wametoka gele, hawakuamini, walilala pale uwanjani, hawaamini, wanaona game labda itarudiwa leo, ndio ashatoka tena, bye bye genda, haina tena kujirudia hiyo. Sisi ndio Simba, tusio na wasiwasi na yote. Slogan yetu ile ile ya kwamba Simba sio kuku na Simba nyativi, kichwa cha nyoka si unajua tena kibebi mzigo, ndio yale yale. Kichwa chao cha nyoka kubeba mzigo umewashinda, na nyoka bebi kwenye tenga. Kila siku sisi tutawabeba, tutawabeba mpaka lini? Unajua unambeba chizi lazima uchafuke, wanatuchafua kama vipi? Nachoiomba serikali, kama kuna uwezekano uwanja wetu wa Lupaso ule, hizi timu zingine zisiwe zinautumia katika mashindano ya kimataifa. Nachowaambia wana Simba, tujae, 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 wasiwe na pressure aina yote. Tutapiga pila kubwa sana, pila la kimataifa, pila la kucheza kama la Man City. Kaka, wachezaji tunao. Huyu jamaa wanamuita sio Haaland. Hivyo Haaland kwa Kennedy anaenda yule? Aendi. Sisi ndo Simba, tunajiamini, hatuna pressure na yote. Kamili gado wana Simba, tujae, tujae, tutapike, tucheue. Tusiwe na pressure ya aina yoyote. Kaka, moto wa ulambwi.